Assalamu alaikum na karibu tena kwenye chaneli ya Tukikuze Kiswahili. Katika kipindi cha leo tunaangazia hadithi fupi Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine. Kwa sasa tuna swali la dondoo. Soma dondoo lifuatalo kisha ujibu maswali yanayofuata. Iwapo penzi hili litatia doa, basi nirudishie mfuko huu kama ishara ya kulitupa penzi langu kama jogoo na mti wake. Swali la A, eleza muktadha wa dondoo hili, alama ni 4. Haya ni maneno ya Suluhu kwa Abigael kama yanavyokumbukwa na Abigael. Wako katika chumba walichozoea kwenda kuzituliza nafsi zao wakiwa na Suluhu. Aliyakumbuka ama anayakumbuka maneno haya wakati alikuwa amekwisha kichomoa kisu kwenye mfuko alionunuliwa na Suluhu huku akitaka kumuua. Swali la ba, fafanua mbinu mbili ambazo zimetumika katika dondoo hili. Tuna nahau, tia doa na tuna tashbihi, kulitupa penzi langu kama jogoo na mti wake. Swali la cha, eleza sifa sita za msemaji wa maneno haya, alama ni 6. Kwanza ni mwasherati, msemaji. Kwanza tumtambue msemaji ambaye ni Suluhu. Suluhu ni mwasherati, japo ana mke, ana wapenzi wa kando kama Abigael. Ni katili, alifikiria namna ya kumwangamiza mkewe abaki na Abigael. Ni msaliti, anaisaliti familia yake kwa kuitelekeza. Ni mlezi mbaya, anamwachia mkewe Bi Suluhu mzigo wa kuwalea watoto wake na kumwambia ni wake pekee. Ni kiongozi mbaya, haleti maendeleo katika eneo bunge lake, kwani alitumia pesa za umma kuwalipa mabinti wa chuo kikuu na kula uroda nao. Swali la da, eleza umuhimu wa msemewa wa hadithi hii katika kujenga ploti. Alama 6, msemewa ni Abigael. Kwa hivyo tuangazie namna ambavyo Abigael ameweza kujenga ploti. Kupitia kwa Abigael tunaonyeshwa namna Bwana Suluhu alivyokuwa ameoza kitabia kwa kula uroda na mabinti wa chuo kikuu. Kupitia kwa Abigael tunajua kuwa Bwana Suluhu alikuwa tajiri mwenye mali na pesa nyingi zilizosababisha utovu wa amani kwa mkewe. Kupitia kwa Abigael kuisoma barua ya Bi Suluhu tunajua kuwa Bwana Suluhu alikuwa ameitelekeza familia yake na kumtwika Bi Suluhu mzigo wa kuwalea wanawe. Kupitia kwa barua aliyoisoma Abigael tunajua kuwa Bwana Suluhu alinyakua shamba la mamake Abigael na kumuua. Kupitia kwa Abigael kuisoma barua ya Bi Suluhu kwa bwanake tunajua Suluhu alikuwa na kama. Kupitia kwa Abigael tunaonyeshwa baadhi ya matatizo yanayowakumba wanafunzi wa chuo kikuu kama ukosefu wa chakula, uozo wa jamii, utegemezi na kadhalika.